Takatifu, siku iliyotakaswa, wana na binti zako tupate kuketi miguuni pako. Tunaomba Baba yetu katusamehe dhambi zetu. Tumekuja kama tulivyo, lakini tunaomba tuoge damu yako iliyo ipate kusafisha makosa yetu. Tunakuhitaji katika maisha yetu katika kipindi hiki. Baba, huduma zote tunaziweka mikononi mwako, na kila atakayesimama kuhudumu ahudumu pamoja nawe. Hata kwaya zote zilizokusanyika hapa, Baba yetu ukazibariki. Bariki hata wote dunia nzima wanaokuhitaji katika kipindi hiki cha ibada ya leo. Bariki hata viongozi wa nchi, wabariki Mungu wetu, tangu wakubwa hata wadogo. Ni ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Hapa tulipo tunayo furaha kuabudu nanyi hapa Kangae. Buhongwa wote wanawasalimu, wanasema muwe na amani. Upendo ndio nguzo ya imani katika safari ya kwenda mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Hapa tulipo tunayo furaha kuabudu nanyi hapa Kangae. Buhongwa wote wanawasalimu, wanasema muwe na amani. Upendo ndio nguzo ya imani katika safari ya kwenda mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Kufika hapa kwenu Kangae ni mapenzi yake Mwenyezi Muumba. Sifa zote zimrudie Mungu kutufikisha hapa kwenu leo. Tumekuja kumshukuru Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu wetu. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Kufika hapa kwenu Kangae ni mapenzi yake Mwenyezi Muumba. Sifa zote zimrudie Mungu kutufikisha hapa kwenu leo. Tumekuja kumshukuru Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu wetu. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Twamshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni. Twamshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane, tuwe na umoja, tukakutane kule juu mbinguni.
Waimbaji mlioko hapa kwa furaha, pungeni mikono
kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu na ni wapendwa wetu.
Wabatizwa mlioko hapa kwa furaha, pungeni mikono
kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu na ni wapendwa wetu.
Watu wote mlioko hapa kwa furaha, tabasamu
kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu na Wapendwa wetu,
Washiriki mlioko hapa, kwa kuonyesha pungeni mikono,
kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu, nanyi wapendwa, tumshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama.
shukuru,
Twendeni shambani Bwana. Yawezekana ndugu, umeshachoshwa na mizigo uliyo nayo moyoni, washindani nani aweza ezibeba? Sasa kapatikana mwenye wanyonge, washindani nani aweza ezibeba? Sasa kapatikana mwenye wanyonge, toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka huru. Toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka huru. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana, unahangaikia yanayopita. Mwovu Ibilisi amekwisha kuteka, Bwana ahitaji akufungulie. Mwovu Ibilisi amekwisha kuteka, Bwana ahitaji akufungulie. Toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka huru. Toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka huru. Toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka huru. Toka kwenye giza nene uingie kwenye nuru safi, mbingu zitafurahia Bwana kukuweka.
Takatifu yanatoka katika kitabu cha Yona, na ile ni sura ya kwanza, tukianzia mstari wa kwanza na mstari wa pili, nami nitasoma kwenu. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Tarudia. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amina.
Dunia unakuja, dalili za kuja kwake Mwana wa Mungu zaonyesha kwamba yu karibu. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi.
Tunaangamia kila siku, Ulaya janga, Amerika majanga, Asia janga, Afrika ni majanga, na siku hizi ndizo zilizotabiriwa na watumishi wake Mungu. Watu watapenda pesa na kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi.
Mwisho wa dunia unakuja, dalili za kuja kwake Mwana wa Mungu zaonyesha kwamba yu karibu. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi.
Kizazi hiki ni cha ajabu, tena cha shangaza.
Kwani hakijali dalili zake, wala hakitaki kusikia habari za neno la Bwana Mungu. Masumbufu ya maisha haya yamelemea wengi, pilika za maisha.
Na siku hizi ndizo zilizotabiriwa na watumishi wake Mungu. Watu watapenda pesa na kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi.
Mwisho wa dunia unakuja, dalili za kuja kwake Mwana wa Mungu zaonyesha kwamba yu karibu. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi. Vita, magonjwa na njaa, matetemeko vimeangamiza watu wengi. Mwisho wa dunia unakuja, dalili za kuja kwake Mwana wa Mungu zaonyesha kwamba yu karibu. Vita, magonjwa na njaa.
Neno la Mungu mchana wa leo linasema, una nini ulalaye usingizi? Una nini wewe unayelala usingizi? Masaa ya kulala yanafahamika. Masaa ya kulala. Kulala, watu hulala usiku. Na ukikuta mtu anasinzia saa 2 za asubuhi au saa 3, saa 4, saa 5, hata iwe saa 6, utajihoji na utamuuliza, kulikoni rafiki? Ni nini? Na ukikuta mtu wa namna hiyo anasinzia, amesinzia, yawezekana ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Si kawaida mtu masaa ya saa 5 saa ngapi kulala. Una nini ulalaye usingizi?
Usingizi ni ule wa kulala kabisa, mtu anakoroma. Una nini wewe ulalaye usingizi? Ni mgonjwa? Na yawezekana mtu ukikuta wa namna hiyo amefanya kazi ngumu, amechoka. Lakini neno la Mungu leo swali linaulizwa, una nini wewe ulalaye usingizi? Ni mgonjwa? Umechoka? Na katika historia tunakutana na mtu mmoja katika mji wa Ingilisi. Huu ni mji ambao uliokuwa ni mji mkuu katika mji wa Ninawi. Na tunapoenda tutamuona huyu mtu alilala usingizi kwa namna ipi? Nini kilimsibu? Ni ugonjwa, kazi ngumu, aidha ni nini? Twende katika maandiko mpenzi. Fungua katika kitabu cha Yona 1. Yona 1 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Msomaji,
Yona 1 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona
twende. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, uje ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa sababu uovu wao umepanda juu mbele zangu.
mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
3 soma.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia
Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremka hata Yafa,
Akateremka hata Yafa,
akaona merikebu iliyokwenda Tarshishi.
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Basi akatoa nauli Yona, akapanda merikebuni, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Yona alikuwa ni binadamu kama mimi. Alikuwa ni binadamu kama wewe. Yona akaambiwa na Bwana, hebu nenda katika mji wa Ninawi, kule nimeona uovu umezidi. Nenda kapiga kelele, kapiga kelele, kawaambie maovu yao, na ukawaambie kwamba mimi nitaiangamiza Ninawi muda wa siku 40. Ninawi itaangamizwa, itaangamizwa. Yona aliposikia ile sauti akaona ni jambo gumu, jambo gumu. Yona akapanda merikebu, akapanda, akatoa nauli, akateremkia wapi? Tarshishi. Hebu twende tuione Biblia. Twende tuione Biblia inasema nini. Fungua katika kitabu cha Yona 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3.
Yona 3:1-3, Biblia inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara pili
Twende. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru.
kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena.
akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno,
Basi Ninawi ilikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Twende Yona 4 mpaka mstari ule wa 6 wa 10.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku 3, wa siku moja.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja,
Akapaza sauti yake akasema,
akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa.
baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu,
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hadi mdogo.
wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Ishia hapo kwanza. Yona akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana, akateremka mpaka Yafa, akaona merikebu inayokwenda,
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda
akatoa ile nauli
aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
aende nao mpaka Tarshishi, au jiepushe na uso wa Bwana.
Huyu Yona akataka kukwepa kazi ya Mungu. Alipotaka kukwepa kazi ya Mungu, akaenda, akaenda, akaenda. Na Yona wakati anaenda, wakati yupo kwenye merikebu, akapanda. Sasa utaratibu wa Mungu ni wa peke yake. Katika chombo alichokuwa amepanda Yona, ili kusudi asiende kule alikokuwa anakwenda, basi pakawa na msukosuko katika bahari. Bahari ikachafuka, mawimbi ikasukwasukwa ile meli, ikasukwasukwa ile merikebu, mpaka wale wafanyakazi wakawa na wasiwasi. Wakasema ni nini? Ni nini? Wakasema sasa labda tumezidisha mizigo, tupunguze. Katika ile hali ya kupunguza mizigo, wakatupa mizigo, wakapiga, lakini bado tu hali dhoruba kubwa, upepo mkubwa. Nadhani nyinyi mmeshasafiri ndani ya maji, mnaona kama kuna dhoruba, mawingu, jinsi ambavyo vyombo vinavyosafiri kwenye maji vinavyosukwasukwa. Yona yeye ameteremka, amelala chini kule kabisa, amelala hana wasiwasi. Wakaanza kujua ni nini chanzo, ni nini, mizigo tumetupa na vitu, kupunguza ule uzito. Lakini wakamkuta Yona amelala kabisa chini. Wakamwamsha, wewe kulikoni? Una nini wewe unayelala usingizi? Kuna nini? Wewe unaenda wapi? Unatoka wapi? Na ni nani? Yona akaanza kujitambulisha. Akaanza kujitambulisha. Ninatoka, mimi ni Mwebrania, mimi ninaenda mahala fulani. Unajua hata yale ambayo hakuulizwa Yona. Lakini kula ikapigwa. Ikapigwa kula, na ilipopigwa kula ikamwangukia Yona kula atupwe baharini. Yona akanyanyuliwa, akatupwa. Lakini watu wale walipokuwa wakijiandaa kumtupa, wakaomba kwa Mungu, hatuna kosa Mungu, sisi hatuna kosa. Wapendwa wangu, mji wa Ninawi ulikuwa umejaa maovu. Watu wanakufa bila sababu, vita si vita, wapanda farasi, farasi za vita, wakiwa na mapanga, wakikata watu. Mungu akachukia katika hali hiyo. Utukuzwe Baba yetu na Mungu wetu unayeishi juu mbinguni. Endelea Mungu wetu kuleta usikivu. Bariki na wanaosikia huu ujumbe, Roho yako Mtakatifu akazidi kuwaelekeza. Katika jina la Yesu, amina.
Usikubali mtu aitwaye taji yako uliyo nayo. Kipindi ni cha mwisho, sote tunapimwa. Usipofaa taji utanyang'anywa. Usikubali mtu aitwaye taji yako uliyo nayo. Kipindi ni cha mwisho, sote tunapimwa. Usipofaa taji utanyang'anywa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi, omba, usichoke, shindania imani yako, fanya kazi ya Bwana, taji yako itang'aa mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi, omba, usichoke, shindania imani yako, fanya kazi ya Bwana, taji yako itang'aa mbinguni. Usikubali Ya Bwana, taji yako itang'aa mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi, omba, usichoke. Bwana, naja kwako jinsi nilivyo, mnyonge tena mdhaifu, unishike kwa mkono wako na kuhitaji na uwezo wako, nilipoanguka niinuke, sina wa kuniinua mimi pasipo wewe. Bwana, naja kwako jinsi nilivyo, mnyonge tena mdhaifu, unishike kwa mkono wako na kuhitaji na uwezo wako, nilipoanguka niinuke, sina wa kuniinua mimi pasipo wewe. Kimbilio langu ni kwako tu, ewe Mwokozi uliye juu. Hapa duniani nimezunguka, sijaona pa kukimbilia isipokuwa kuja kwako tu, ili nikae mawani mwako, uwe nuru yangu katika maisha yangu yote. Kimbilio langu ni kwako tu, ewe Mwokozi uliye juu. Hapa duniani nimezunguka, sijaona pa kukimbilia isipokuwa kuja